MFAUME tupige naye story atueleze namna ilivyo.
Asante sana. Poa vipi?
Vipi ndugu yangu, kwema?
Baridi inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Shwari shwari.
Mbona tuonani?
Bwana fresh tupo.
Kimya sana Champezi, tatizo nini?
Sio kimya kingi kina mshindo. Kimya kingi kina mshindo.
Watu wanakuona kwenye baadhi tu ya event kama ya pambano la Twa na pambano jingine, mengine hawakuoni.
Watu wakae mkao wa kula kwa sababu tupo katika maandalizi na siku zote uje professional huwezi kucheza mara kwa mara, lazima watu wawe na kiu. Kama sasa hivi naamini hata na wewe ndugu yangu una kiu ya kuniona lini napanda kwenye ring. Kwa hiyo
Tokea kucheza na Malawi imekuwa kimya kirefu.
kama nilivyokuambia kimya kingi kina mshindo kikubwa tu, dua zako zinahitajika na za Watanzania wote kwa ujumla. Coming soon.
Yamepigwa mapambano mengi mwaka huu mpaka sasa hivi na mwaka jana. Lipi mapambano yamekufurahisha zaidi?
Mapambano mengi yamenifurahisha, lakini kwenye boxing unacheza mabondia wengi. Kwa mapambano mengi mabondia wengi wamecheza vizuri na nimepata vingi vya kujifunza.
Twa amekupeni sharap katika pambano lake alocheza pale Morogoro. Amewapongeza kwa namna ambavyo Knuckles mnamsupport. Neno lako ni lipi?
Pia tumefurahi Team Knuckles kwa kutukumbuka kama sisi tulivyomkumbuka kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na ametuheshimisha. Pia tunamwombea na tuzidi kuombeana. Tumefurahi.
Bwana, pambano rasmi tumesikia limetangazwa. Mwanao Oscar Richard pamoja na Tony Rashid. Tumesikia hizo story. Unazungumziaje? Una nini la kumwambia Tony Rashid?
Watu wakae mkao wa kula. Oscar Richard ni bondia mzuri na Tony Rashid ni bondia mzuri, ila Tony mzuri, Oscar mzuri, lakini mimi na imani kwa sababu Team Knuckles na Oscar yupo Knuckles, kwa hiyo Oscar ni mzuri zaidi ya nani? Ya Tony Rashid. Na tukirudi nyuma kwamba Tony alipigwa na Msauzi, Oscar akaja akampiga yule Msauzi akampiga Tony. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri sana kwa Oscar na naamini matokeo tutapata mazuri.
Bwana Mfaume, tuzungumzie issue ya Asemele. Ni kama mfupa umeshindikana hivi. Unazungumziaje? Maana yake amekuja amempiga Twa, pambano na Selemani Kidunda kidogo lilikuwa namna gani namna gani, japokuwa sare, maoni yalikuwa ni mengi. Una nini la kumwambia Asemele?
Ni bondia mzuri, sio bondia wa kumbeza, na hata mabondia aliocheza nao akina Kidunda na kina Twa wote wazuri, ila bahati ilikuwa kwake, huenda kwa labda zile nafasi mbili alizozipata akazitumia vizuri. Hatujui akirudi tena Tanzania atakutana na nani, atakutana na kipi, lakini Watanzania hatuwezi kutoa nafasi ampige bondia tena watatu. Au Kiduku akipewa kirudi naye atashinda, hata Kidunda akipewa kirudi naye atashinda, hata mimi nikipewa nitashinda. Yoyote Mtanzania hawezi na kuruhusu.
Neno lako moja kwa HARMONIZE.
Sina comment kaka.
Imekufurahisha sana?
Ni msanii ambaye mimi pia namfuatilia na nafuatilia nyimbo zake. Kwa hiyo big up sana, focus sana kazi yake ya music. Yeah.
Umkaribishi.
Aje yoyote, hata wewe unakaribishwa.
Umkaribishi kwenye ring. Mimi utaniumiza bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.